Yo, yo, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, bwana mimi naenda kama kaka bajaji, washikaji zangu wa 88.1 chimbo la kijanja kabisa, si ndio? Dar es Salaam Mikocheni bwana. Kaka bajaji leo katika pita pita zangu nimetokea mitaa ya Mlimani City. Simu zimelia kwa mwanangu WIZZY MP, si ndio? Wiz ameniambia njoo mitaa ya Mlimani City. Mimi nani nikatae? Nakushauri tena mwanangu, maskini akopeshwi. Maskini akopeshwi. Behind the camera asuke mtu mchafu kabisa, naye apewe. Ai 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 ai. E bwana, kibajaji kimepoa na kimependeza na mwanangu WIZZY MP. E bwana WIZZY MP, inakuwaje maniga?
Kama kaa unyamwezi
Fulu? Bwana, si hatuwezi kukuacha salama washikaji zako. Sisi tunataka sisi hapa, sisi tunataka leo bwana, kibajaji kinamezuka sana. Leo sisi nataka mwanangu tupe freestyle za kibajaji kwanza.
au sio?
Hebu tuchanie kidogo kuhusu kibajaji chetu hichi hapa.
Haina noma. Yo, kibajaji chetu kwanza ni balaa. Hichi kibajaji kinakatiza kila mtaa.
Woo!
Kibajaji chetu ndani kina taa.
Woo!
Bwana, ukikiona mwenyewe utabaki kushangaa.
Woo!
Sio poa hiki kibajaji. Hapa niko Wiz, mbele yupo kaka bajaji.
Yeah.
Afu kwa juu hapa naona kuna maji. Hichi kibajaji oya ni hatari. Unakiona kilivyo kama gari.
Hey. Unakijua kibajaji wewe kipo kama gari.
Noma.
WIZZY MP mwanangu, umekuwa blessed kwenye kibajaji.
Eh,
Niambie unajisikiaje mzee wangu kwa kuwepo kwenye kibajaji leo?
dami mwanangu, nimefurahi kwanza, nimefurahi. Afu pia ni heshima ya, nimefurahi kwa sababu sio rahisi mpaka watu kukuamini kupa nafasi kama hii hapa, watu kama East Africa, umeona bwana ya.
Si ndio? Yeah.
Kwa mimi kwangu nimefurahi sana.
Hivi tuanzie hapa kwanza, watu wengine wapo proud kwenye kutaja majina yao. Wewe jina lako kamili kwenye vyeti kabisa vile ni nani? Jina lako kamili kabisa kwa sababu watu wengi wanajua WIZZY MP, WIZZY MP. Jina lako.
Mimi jina langu kamili kabisa bana, mimi naitwa Musa, Musa Ahmadi Kamba au Musa Ahmadi Omaya, yote majina yangu ya ukoo na majina mawili, na moja lenyewe afu na moja la kwenye cheti changu cha form 4, jina langu la ukoo.
Ndio. Yeah. Mawili. Ndio.
Kwa kiskuli skuli wa maarufu kama Musa Kamba. Musa Kamba eh.
Nakubali sana.
Yeah.
Na umesoma wapi wewe?
Mimi nimesoma Masaki Secondary School, Pwani hiyo.
Eh, Pwani.
Pwani hiyo, sehemu moja huko Kisarawe huko Chanika unaingia mbele huko. Mimi nimesoma Bushi mwanangu.
Yeah.
Kusoma town wala nini, ila shule yetu inaitwa Masaki. Kwa hiyo ningekwambia nimesoma Masaki Secondary School, anajua anajua kwetu huku kuna Masaki nyingine, ile kule ndio yenyewe sasa niliposoma mimi huko Pwani.
Mtu akisikia Masaki unajua Masaki ya kwetu. Kumbe kuna Masaki zingine. Si ndio? Hivi tuanzie hapa mwanangu, umerudisha hela ya spika yako mpaka leo?
Kazi zimerudi nyingi nyingi yani.
Yaani inawezekana kwa ungekuwa hata na spika ngapi sasa hivi?
Kama ningesema ninunue speaker zile hela nilizopata za speaker.
Eh.
Speaker nyingi. Kwa sababu ile speaker nilinunua 250,000 nakumbuka. Mara ya kwanza. Kwa hiyo 250,000, 250,000 nishazishika nyingi.
Si ndio?
Nyingi sana. Yaani ningekuwa na speaker sijui nina duka.
Nakubali. Kumbe mziki mwanangu, kuna sehemu unaingiza pesa.
Ya muziki unalipa.
Homeboy wako proud na wewe na unachokifanya.
Ya Mboya wako wapo crowd kwa sababu naweza nikasema kama ndo first born. First born kwenye familia, afuata mita anapotoka pia ndo first born rapper yani.
Si ndio?
Ya kundo kule sisingeli sana imetawala. Kwa mimi nilivyoibuka wale mwanzoni walikuwa wananishangaa. Wanaona jamaa anafanya kitu gani huyu? Sema sasa hivi ndo nimekuwa icon yao yani kwamba respect yani.
Wanaona kweli hapa kuna kitu kinafanyika.
Na hata nyumbani kabisa bi mkubwa ndo shabiki wangu wa kwanza namba moja, ndo supporter yangu wa kwanza namba moja. Mimi hata ngoma yangu ya kwanza na rekodi bi mkubwa kidogo alichangia.
Na nilisikiaga pia hata kwenye swala kuchukua speaker pia bi mkubwa ulimpigaga hela.
Na hata speaker pia nilimpiga pia hela bi mkubwa.
Eh.
Maana speaker yangu ya kwanza bi mkubwa akahusika kutoa hela, speaker yangu ya pili pia bi mkubwa akahusika kutoa hela. Na hata ilikuwa ikiharibika kama sielewi na solve, umeona bwana. Na hata sasa hivi mimi kama sometimes nakuwa nakwama, ila sasa hivi ananikopesha. Sasa hivi ananipi tena kama zamani.
Yeah. Anajua tu hapa pesa narudi hapa.
Ya, sasa hivi ananikopesha. Bana bi mkubwa na shida na kitu fulani.
Yeah.
Hivyo kwa sababu bi mkubwa wangu mimi huwa hapendi niwe naomba. Yaani hapendi aibu yangu watu wengine waijue, unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nakuta ananiambia mimi niwe namwambia yeye shida yangu mimi yoyote. Kwa ni hivyo. Mimi shida zangu na mamangu, yeye shida zake na mimi.
Yeah. Hivi niliona kaka Bajaji kwenye pita pita zangu kwenye mitandao bwana, siku moja nikaona umepost ulienda kwa marehemu Ngwea kwenye kaburi lake.
Yeah.
Yeah. Nini kilikusukuma ambacho mpaka ukaona kabisa kwa takiwa niende kwa kumuona marehemu Ngwea alipopumzika?
Mimi kikubwa kilichonisukuma kwa sababu mimi nilivyoibuka kwenye freestyle watu wakawa wananifananisha na Ngwea. Kwa hiyo kipindi Ngwea anafanya mabala yake, sikubahatika kumshuhudia hivi live au kuonaona hata zile clip zake kwa sababu hata mitandao haikuwa sana, umeona. Nilikuwa tunasikia story ila ngoma zake nilikuwa nazisikia na kweli naona da kweli huyu mtu hafai.
Yeah.
Kwa ile kitu nikawa natamani basi siku moja sikubahatika kumuona yeye, basi nione hata kaburi lake, umeona bwana, nimuone hata mama yake, nimsalimie, nimpatie chochote kitu nilicho nacho, pia nipatie baraka zake. Basi nikaona so swala, yani ile love tu kwamba nilikuwa namkubali, ikanisukuma nikaenda, na kweli nikafika hadi kwa bibi mkubwa wake. Katoka pale tukaenda pale makaburini, akanionyesha, kaweka nini ile wanaita mataji yale Kristo, maana mimi ni Muislamu. Kaweka ile taji hivyo, na bibi mkubwa tukasupport tulicho nacho, akatupa baraka za kutosha pale, nikarudi zangu Dar.
Yeah, kwa umerudi na energy fulani hivi kama ya Big Brother. Hivi ungepata nafasi ya kuonana na marehemu Ngwea, ungeomba wewe akufundishe nini? Yaani nini akiongeze kwako?
Ningepata nafasi ya kukutana naye. Kwa sababu mimi nimesikia tu kazi zake, ila ningekutana naye karibuni, kuna baadhi ya vitu ningejifunza kupitia kwake bila hata kumwambia. Yeah, kwa sababu kuna vitu vingi najifunza pia kwa mablaza bila wao wenyewe kujua.
Si ndio?
Yeah, kwa hata hivi yenyewe sasa hivi kuna vitu vingi nimejifunza pia kwake. Yeah, na bado naendelea kujifunza ili ni fiti zaidi. Yeah, niwe zaidi yake.
Sawa, ungepata nafasi sasa hivi Wizzy ya kwenda studio. Tukakupa sisi hapa watu wa Planet Bongo kibajaji chetu, tukakupa nafasi bwana Wizzy, twenzetu studio kaandae bonge moja la diss track au goma fulani hivi la kutaka kuchimbua chimbua vitu. Ungesema bongo, yani ungesema huu muziki wetu wa bongo kasoro zake, ungeziongea kasoro gani katika muziki huu?
Wa hip hop.
Yani ungechana nini? Yani wewe tufanye ndio umeamua kuwadisi watu kwenye madhaifu dhaifu yao, ungeongea nini?
Mimi kasoro ningezitoa kwanza matabaka. Hip hop yetu bongo sina matabaka. Ukiangalia kizazi cha sasa hivi kuna wale malejendari wana list yao, kuna wale watu wa misingi, umeona bwana, na kuna wanyamwezi kabisa, yani hiyo kitu ipo kabisa imejitenga. Kuna matabaka, ndio maana tunaona hip hop yetu sisi haikui. Kwa ili ikue lazima tuiunganishe pamoja, yani wote tuwe letu moja. Umeona kama wenzetu wanavyofanya wengine, umeona mfano kama Mario kafanya mangoma na kina Mr Nice, kina nani wana support kwa maana yake wenzetu wana kitu fulani ile kupendana na kushiana, japo kwa watu wanasema wasanii hawapendani. Kwenye hip hop kweli watu wanakunjiana. Hiyo kitu mimi nishaona.
Sasa hiyo ungesema kwenye upande wa hip hop. Sasa mimi nikitaka wewe ndio uiongelee game nzima.
Upande wa hip hop matabaka.
Kwenye hip hop sasa ndo tunaongelea matabaka.
Kwenye hip hop kuna matabaka na kuna kudharau.
Kwenye game nzima.
Unajua mtu anaweza akadharau kitu tunachokifanya akaona dogo anafanya nini? Umeona? Ya, na kingine watu hawakubali kushindwa kwamba fulani ni fulani na fulani ni fulani. Unajua ile kwamba unaweza kukuta mfano sio kwa ubaya. Kuna wale wengine wanasema kwamba oa Ngwea bana kashafariki tangu afe hatotokea, yani hajawahi kutokea mtu kama Ngwea na hatotokea.
Na hatotokea.
Kwa nini unasema hatotokea?
Watu washakataa kabisa.
Umeona? Na ingawa watu wanafanya. Sio, unaelewa? Kwa maana yake ile kuna ile kitu kwamba kutokukubali, yani kwamba ndo kashakuwa. Kashakuwa. Na kuna watu pia wapo katika game yetu sasa hivi kwamba huyo ndo kashakuwa fulani, basi ndo fulani yani asije mwingine.
Imeisha hiyo.
Yani hicho kitu pia ndo tunachofeli wa Bongo. Hatukubali tofauti na wenzetu wazungu wanatuacha mbali. Kuna ile fulani kashatengeneza utawala wake, mmempokea vizuri, na mpya anayekuja basi naye mpokeeni pia, mpeni nafasi kama mlompa ile. Lakini kuna ile hamna shughuli bwana, fulani fulani tu. Yeah, kwa hiyo Hatatokea kama huyo mtu.
Kwa hatatokea kama huyo mtu.
Wapo waliokufa na waliopo pia, watu wanaongezwa kauli.
Ndio.
Kwa hiyo issue nafasi, hatupeani nafasi. Game ya Bongo hip hop.
Kwa hiyo nafasi ndio kitu cha msingi sana.
Nafasi kitu cha msingi na kuheshimiana.
Ushawahi kupata michongo mikubwa kupitia nani? Freestyle?
Mimi nishapata michongo mikubwa kupitia freestyle.
Freestyle.
Nakumbuka mchongo wangu wa kwanza mkubwa, yani show kubwa nilifanya ile Samia Serengeti Festival. Yani stage kubwa, mimi toka nazaliwa Bongo sijawahi kuona stage kama ile pale. Na toka nazaliwa sijawahi kupiga show yenye watu wengi na show kubwa kama ile pale. Umeona bwana? Ya, mchongo mwingine mkubwa niliupata deals hizi za kampuni hizi tu brand ambassador, lakini unapewa hela nzuri kutokana na namba zako, mtu akiangalia na vitu kiviposti vinaondoka.
Vinavyoenda.
Na pia nilipiga show nyingine mwisho juzi hapa, nilikuwa Songea kwenye show ambayo ya magolikipa wote wa Tanzania walikuwa wanacheza mechi kule, ila walikuwa wanacheza ndani wa wakai golini. Ilikuwa uwanja wa Maji Maji pale Songea. Kwa pia nikapata na hiyo nafasi nikapiga pale. Yeah.
Na unaikumbuka clip yako ambayo ya kwanza wewe kuipost, yani ndio ikakupa moyo kwenye swala la mtandao, ukasema ah, sasa siachi, sasa ndo Clip gani?
Nakumbuka mimi clip yangu ya kwanza lo trend hadi baadhi ya mistari yani inakuja kichwani. Na hiyo clip sikuposti mimi.
Aliposti nani?
Aliniposti mshikaji mmoja anaitwa John. Yule jamaa aliniposti TikTok. Ile clip ikatembea, kuna jamaa mmoja anaitwa Diamond Killer TZ. Akadownload ile clip TikTok akaposti Insta. Alipoposti Insta, Simba Platinum naye akadownload akapost. Nikaondoka mjini.
Nikaondoka zaidi.
Ya, ile clip nakumbuka nilikuwa nachana Mwenge Lufungila pale.
Na ulikuwa upo na speaker yako vile vile?
Nipo na speaker yangu pembeni. Nakumbuka nilikuwa dread zangu nimezifunga kwa nyuma hivi, kipindi hicho hazina rangi mbili. Umeona bwana, kipindi
Hizi sasa hivi hizi za kwa sababu tumpata hela nini?
Hizi tumepata hela. Alafu hizi zile za kwanza zilikuwa zile wanaita nini zile, sio zenyewe yani, unajua. Niliweka tu, unajua bana, za bei cheki tonga nini nikapiga. Ila sasa hivi hizi zinazingatiwa matunzo mengi. Umeona bwana, nakumbuka ile nilikuwa nachana, sio nachana. Wanapita wadada story wanazijenga, inapita baskeli siko mbele na kitenga. Anapita muuni, sija anakuja mdada kavaa gauni, nakumbuka hiyo, yani baadhi ya mistari. Nilipiga ile clip ya trend, ilitembea sana. Na clip yangu ya nyingine zote zikawa zinaenda viral. Ila nyingine ilokuja kwenda tena mbali zaidi na ikanifungulia tena milango mingine, ile nilikuwa na mchana Konde Boy.
Ile ya Konde ile.
Ya, ile pia ndio ikaja kwenda mbali zaidi na ndio pia ndio clip yangu yenye viewers wengi.
Hakukutafuta nje pale?
Hamna, hakunitafuta.
Lakini kwenye upande wa kufungulia milango imekupa njia kubwa sana.
Ya, imenipa njia kwa sababu tu hata kile alichokifanya kwangu mimi ni support. Unajua support mtu Alinipa kama 10 pale.
Alikutia kama 10 hivi.
Sababu uje support sio mtu hadi akuchukue dogo uende studio tu wewe. Sababu mablaza naweza wote mablaza wote wamenipa tu support. Diamond kaniposti akatulia zake. Ila kanipost kanifungulia milango, Tanzania wamenijua, maisha mengine Yanaendelea.
yanaendelea.
Harmonize nimemchana kafly kanitunza na hela. Watu wakapenda kwamba da mpaka Harmonize kafly. Ile pia ni support vile vile.
Ndio. Mwingine angekula buyu pale.
Mwingine anaona anampiga makelele unajua. Mwingine anaweza kuona kidogo vipi kapagawa.
Hivi msanii wa hip hop kuto kujua freestyle ni deni? Yaani ni sio kitu kizuri au ni vipi?
Hapana, sio deni kwa sababu unajua freestyle ni talent pia binafsi. Yeah, freestyle ni
Sasa mbona watu wanawashangaga baadhi ya wasanii wengine wakishindwa ku freestyle?
Kila mtu ana mtazamo wake kwa sababu watu wengine wanashangaa ma freestyle, wengine hawezi kuandika. Sababu unajua kuna ma freestyle wengine hawezi kuandika. Kuna mtu anaweza ku freestyle, anaweza kuandika.
Kuna wewe unaweza ku freestyle na kuandika?
Mimi na freestyle naandika na naweza ku freestyle mazingira na pia naweza ku freestyle ngoma kwa sababu kuna ngoma nyingine unaweza ku freestyle. Ya, mfano kama zile za Young Lunya zile anazofanya ningekuwa nataka Young Kings, unajua zile. Zile pia ni freestyle. Ila yeye freestyle zake anaandika. Mimi zile siandiki, nikirekodi zile.
Zile unafanya tu kama
zile mimi nakula headphone nasikiza. Kuna ngoma yangu moja inaitwa Born to Win ipo YouTube. Hiyo ngoma nili freestyle. Kuna ngoma yangu pia inaitwa One for the Money. Nilifanya kwa ku freestyle. Kuna ngoma nimefanya na Blaza Bando MC ile Forever Remix mule. Mule mimi nili freestyle. Kuandika kabisa. Pia kuna ngoma ile ya tatu tatu ambayo nimefanya Maarifa. Ile mimi nili freestyle mara ya kwanza ikiwa media. Freestyle clip ikaondoka.
Iliondoka media ile.
Iliondoka media. Kwa hiyo ikabidi niikariri ili nikarekodi. Kwa maana yake mimi nahesabia tu ni freestyle, umeona? Ya ile pale tatu tatu ni freestyle. Kuna mangoma mengi hapo tu ambayo nime freestyle. Kwa hiyo maana yake mimi natengeneza freestyle ya studio na freestyle ya mazingira na pia naandika. Japokuwa wengi wao wanaamini kwamba ma freestyle hawawezi kutengeneza ngoma kali ya.
kali kwenye Watu wengi wanaona, hata waandishi, yani watu wengi wanajua kabisa kwa mwandishi. Kuna watu tofauti wameweza kuaminisha watu hivyo. Kwa mfano tuseme Mario mwandishi, watu pia ameweza kusumbua kwenye suala la kufanya muziki. Jay Melody mwandishi, lakini inavyosemekana kwa watu, kwa mtu akishakuwa mwandishi yeye mwenyewe kupata hit song, aandike muziki wake, aimbe vizuri na kwa shida. Yeah. Kwa hiyo nawe kwako imekukuta hiyo?
Imenikuta, na kuna watu wengine wanaongea, kuna wengine sasa hivi washaanza kukubali. Ndio maana nasema mtu atakuelewa mdogo mdogo, huwezi ukamkurupukia kwamba nielewe. Unaona? Kidogo kidogo mtu atakuelewa.
Atakaa tu, atajaa.
Niliachia ngoma yangu ya kwanza. Kuna wengine waliipenda, kuna wengine wakasema ah, sasa kaandika nini? Sasa sijajua watu wanataka uandike vitu gani, unajua. Ngoma nakumbuka ndo nili freestyle Born to Win. Nikachanga ngoma yangu ya pili inaitwa Fall in Love ya mapenzi. Ile ngoma wengi wao wameikubali sana, unajua. Wengine wameisifia sana kwa sababu mule nilipita trap fulani melody kama niliimba, umeona? Wakasema da, dogo kaandika sana kaua, wakosoaji sasa. Ah, ajifanya anachana hadi kwa afu anakuja anatubania bania anatulegezea. Yaani unajua ile. Kama kaja mbona kaja kalegeza. Haya, nikaja nikaachia ngoma nyingine Umeona? Unakuta zile zile. Mara mwisho ndo nimeachia ngoma na 16. Umeona bwana, nimeachia ngoma na 16 tena ina content kali tu kwamba nimeelezea maisha ya kifo, ndio ile mpaka nikaenda pia kwenye kaburi la Ngwea, na ile ngoma pia idea imetokana pia na Ngwea akiwemo ndani yake, kwa sababu ile nimeelezea kwamba je nikifa itakuwaje yani, kwamba je watu ndo watanisifia nikifa au je nikifa watu wataendelea kufollow akaunti zangu na kufuatilia vitu vyangu au ndo ukifa ndo na wewe umepotea.
Shughuli imekwisha.
Kwa maana yake kama Ngwea akafariki lakini bado anaishi, umeona, bado anadumu, japokuwa toka afariki hakutokeaga mtu akafananishwa naye mpaka mimi ndo nimekuja hivi watu wakanifananisha. Kwa hiyo kupitia yeye nikapata ile idea pia, na hata mimi kupitia Ngwea na mwenyewe nilipataga ajali. Nilipata ajali, afu kuna baadhi ya watu walikuwa wanajifanya wana support sana, ila mtu anakuja kumwambia lile swala kama analichenga chenga, lakini ilikuwa noma sana. Kwa hiyo ni hivyo, mtu mimi simlazimisha Ya bajaji.
Ajali ya gari au ajali ya nini? Na noma.
Tulianguka pale Mkwajuni pale. Ndoni pale tulipiga mzinga huo. So poa. Tuliumia upande wa huku wote huo. Unaona bana. Yaani ndio kwa ndani yani. Kwa hiyo ndo maana nasemaga mimi mkubwa wangu ndo
Mshikaji wako ndo mtu anayekusupport. Bwana, la kumalizia kwa mashabiki zako la mwisho. Wape neno la mwisho. Wanakupataje kwenye mitandao na jinsi gani wanaweza kuconnect na wewe ili tuwe tumefunga kabisa na kwenye kibajaji chetu.
Mimi bana, Instagram WIZZY MP Official, TikTok WIZZY MP Official, YouTube na Audiomack huko wapi nini, Spotify, Boomplay ni WIZZY MP. So kikubwa watu wakafollow ule, umeona bwana, followers 100,000 bado wadogo sana. Wakafollow, wazidi kuongeza namba, umeona, na pia YouTube wakasubscribe, kwa sababu mimi naachia pia mangoma mbali tu na freestyle. Kwa hiyo wengi wao washaka lili nafanya tu freestyle. Kwa waende kule wakasubscribe, mradi na kuachia mangoma Na pia wasupport mangoma kama wanavyosupport freestyle.
wakutane nayo. Bwana, salute sana mzee wangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mambo yazidi kwenda na vijana wengi wazidi kutokea.
Yo bwana, yo yo yo. Ha, you know what? WIZZY MP ya mzee wa tatu tatu, au sio? Bwana, nipo katika kibajaji chetu na kaka bajaji. Unyamwezi ni mwingi jioni ya leo, au sio? Tumekichafua hapo ndani nini? Nenda kasikilize kule, utapata madini ya kutosha.